Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Tanasha Donna Oketch bado hajaposti chochote kuhusiana na siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwenye akaunti yake ya Instagram. Bali kule kwenye Insta story ameweza kuposti wishes nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wameweza kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au ndo vile
Yeah. Naye pia nimeona kabla kaandika kwamba hatimaye nimefikisha miaka 26 si nini ya Ya kwenye Insta story, lakini pale ameandika kuna useme tu ni vingi vinachanganya changanya, unaweza kuhisi yeye hayupo, kumbe yupo.
Ameweza kuandika? Si, bwana mimi sijaona bwana.
Yupo kaandika pale hatimaye na mimi nimekamilisha miaka 26, alafu akashukuru pale.
Huyu hapo, ngoja nijaribu kuangalia hapa. Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anajiita Queen T. Anasema kwamba happy birthday Tanasha Donna Oketch, my favorite always. Anasema kwamba mimi nakupenda sana mama NJ. Huyu hapa anajiita Antia Toto. Amekuja na kusema kwamba wishing you happy birthday. Huyu hapa anajiita yani Tanasha Donna, okay, ndio huyu hapa hivi eti kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 alhamdulillah, miaka 26.
Yep.
Anasema kwamba na feel so good ese.
Okay.
Kweli bwana, miaka 26.
Bado mtoto mbichi sana.
Wa 95.
95 ya. Kwa bado mdogo sana.
Mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana.
Kwa bado ana tuseme kwamba bado ana nafasi kubwa sana katika dunia kufanya mapinduzi makubwa sana.
Kwa kipindi kile ambapo anasherehekea na Diamond alikuwa na miaka 24.
Alikuwa na ishirini na, sio 23, 24.
4.
Ya, 24.
24, mwaka jana 25, leo 26.
26. Kwa hiyo maana yake kadogo sana. Bado ni mdogo sana yani.
Mdogo sana. Mdogo sana.
Kwa hiyo mabinti wanaanza harakati mapema sana kwa sababu
Ndio maana hata wakina Timzali walikuwa wanasema, oh, wako wapi wale young and beautiful. Kwamba alikuwa anamaanisha kweli kwamba akadada ni kadogo.
Beautiful wako wapi? Kadogo, kwa sababu ameanza kwa maana yake huyu mdada ameanza harakati mapema sana. Mapema sana. Kwa of course Miaka chini ya miaka 18.
Chini ya miaka 18.
Unajua hata hivyo watu kama wa asili ya uzunguzungu wanaanza harakati mapema sana. Unakuta miaka 20 yashatoboa kitambo. Miaka 18 mtu ana mafanikio makubwa.
Wenzetu bwana sijui akoje bwana ndugu yangu.
Wanaanzaga mapema sana harakati. Sisi huku unafuata protocol uanze la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, ukifaulu kwenda form 5 mpaka 6, 6 chuo. Hivyo yani mpaka ufuate mlolongo.
Hapo kisha maliza huko ndo unakuja sasa kwanza kuangalia.
Unaanza sasa nipambane sasa. Kwa lakini mwenzako yeye anakuta labda hata ile la kwanza ile si la hata la nne tu pale anasema mimi uongo, mimi napita hivi. Anaachana mambo ya shule, anafanya kile ambacho anakitaka yeye na anasapotiwa na wazazi na anafanikiwa.
Kwa nashauri watu wasisome ndugu yangu.
Ila kwa dunia inakoelekea sasa hivi, watu watakuwa wanafuata, wanaishi kwenye ndoto, wanafanya kile anacho. Kwa mfano namuona mtoto ana nili wa FDQ ana makarate sana, anasema anataka mpeleke si China si akapiga makarate. Maana yake ameona mtoto anaweza yale mangumi. Bado mdogo, ni kama inawezekana miaka labda 11 au 13. Lakini anaonekana mtoto anaonekana makarate sana, anasema kwamba anataka mpeleke nje akajifunze zaidi. Kwa hiyo maana yake shule itakuwa atapiga chini. Kwa maana mtoto anapenda karate, basi anampeleka kule. Kwa hiyo si watu tunasema kizazi kinabadilika. Kwa mfano si mimi nataka mtoto wangu nikiona anapenda mpira, moja kwa moja kwenye academy ya mpira. Ni kama mtoto wangu anapenda kitu fulani, moja kwa moja kwenye academy hata ya muziki, yani popote akajifunze ili aishi ndo kwenye ndoto zake. Shule atakutana na mbele asfalti kule kule. Ndio hivyo.
Yes, sana kama hata kina Diamond wanasema soma sana lakini kuwa mbunifu pia.
Ya kuwa mbunifu sure.
Hata sisi serikali inakwambia kwamba soma ukijua kwamba bwana nikishamaliza kusoma hii elimu ambayo naipata inaisaidia kuendesha maisha yangu na sio elimu ambayo naipata tukaajiriwe.
Kuajiriwa.
Kwa kina Tanasha Donna Oketch bwana hawa mimi na unajua aga napigia hawa mastaa. Hasa kama Tanasha na miaka 26 alimaliza shule lini? Miaka 26 tayari, yani sasa hivi ana miaka 26 na ameshakuwa na mahusiano na Diamond, ameshakuwa na mtangazaji, alikuwa video vixen.
Hapo ndo na ile ngoma ya kwa Video Vixen kwenye nagaramia kwanza, kwanza kwa nagaramia ina kama miaka mingapi sasa hivi?
Kwa zamani
Karibia hata mitano kabisa inafika.
na gharamia.
Ile ngoma yeye na Alikiba, kwa maana yake alikuwa unapiga sababu alikuwa na miaka mingapi?
Kweli inafika miaka 5.
Umeona? Inaweza kafika miaka 5.
Hebu
Leo 21 leo.
ngoja niangalie na gharamia hapa. Na gharamia ile na miaka 5 bwana.
Miaka 5. Kwa maana yake Tanasha alikuwa na miaka 20.
Alafu Tanasha mbona hakui sasa? Miaka 5 iliyopita anaonekana hivi hivi tu.
Kwa vile vile. Kako, nasema ni mbegu nzuri, si ni mbegu gani hizo?
Miaka 5 toa hizi hapa manake alikuwa na miaka 21.
Kwa miaka 21. Kwa hiyo ameshaanza kuwa harakati ameshaanza na ameshajulikana kwenye wanamjua ya.
Mpaka kina Alikiba wanamjua.
Kwa hiyo unaona ni watu ambao ni wapambanaji toka kitambo sana.
Wapambanaji toka kitambo. Tanasha Donna Oketch bwana anasema kwamba maisha yangu yanabadilika sana, yanaongezeka thamani kila itoo leo.
Kila kukicha.
Anasema I can feel it. Anasema alhamdulillah.
Kwa maana yake anayaona maisha yake yanabadilika.
Inshallah.
Alivyokuwa mwanzoni, Ilivyokuwa mwanzoni, maisha aliyokuwa nayo ni tofauti.
Yanapanda.
Kiasi unaona graph inazidi kupanda juu, maisha yake yanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo na unaomba katika maisha hakikisha kila siku graph yako inapanda na isishuke.
Sio kushuka.
Yaani graph unapochora hivi graph iwe inapanda, inakuwa inapanda juu na sio inashuka.
Nakubali.
Kwa maendeleo yako ni mazuri. Lakini ukiona imeshuka hapa na ikishuka basi ujue utoe sababu kwamba hapa ilishuka kwa sababu nilifanya kitu hiki na hiki na hiki, ndio maana graph ilishuka.
Nakubali.
Lakini kila kukicha graph yangu inapanda. Ndio maisha, na ukasema kwamba ya sasa hivi naona napiga hatua kila siku na mabadiliko nayaona, kila siku naona kuna kitu tofauti. Hayo ndio maisha ya binadamu, tukao tuishi hivyo.
Sio unapiga hatua, unasema unapiga hatua lakini kila siku wewe unazidi kushuka graph yako, alafu unasema mimi bwana napiga hatua, unapiga hatua kumbe kurudi nyuma.
Unazidi kurudi nyuma Kwa maana yake unapiga hatua 5 mbele alafu unaporomoka 9.
Negative hatua.
Kwa hiyo unajikuta unadaiwa negative 4.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo maisha kwa wenzetu bana wanafurahiaga sana kuona mabadiliko yale hata kama ni madogo ile. Unakwambia utakuwa ujiwekeze uwe na malengo ya muda mrefu hata kwenye shughuli zako. Kwa hiyo Tanasha ameshaamua kwamba nafanya kazi najiwekea malengo kufikia mwaka fulani nitakuwa nimeshafikia sehemu fulani. Kama nitakuwa nishafikia hapo basi nitakuwa najiona mimi napiga hatua.
Sawa.
Lakini sisi tulio wengi huwa tunapenda yale mafanikio ya haraka.
Ya haraka haraka.
Kwamba unataka ni mwezi unaofuata nipate pesa. Umeona? Kwa mfano ukisoma mwenye kampuni ya Alibaba Jack Ma, yule tajiri yule Mchina, anakwambia miaka 3 anafanya kazi na aliamua kwa ajili ndugu kwa sababu alikuwa hawalipi. Yaani kampuni alikuwa anafanya kazi bila pesa, hawajapata faida. Miaka 3 hapati chochote. Akasema sasa kwa ningeajiri watu walikuwa wananisumbua hela kwa sababu niliweka ndugu zangu, nilikuwa tu ni hela ya kula tu nini, tunakula msosi nini, na unaambia jamani tutafikia tu tutapata pesa.
Sawa.
Tupambane jamani, tupambane. Kwa miaka 3 akaja
Mchongo kija kuferi.
Unajua ndio hivyo tu fresh, maana mnakubaliana kwamba ikitokea hivi lakini kikubwa tuwekeze nguvu, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kile hiki, ikitokea na ndio maana yaani wote wale ndugu zake aliwapa share. Sio kama labda unafanya kama wafanyakazi, yani wewe anakupa nawe kama hiki kitu ni cha kwako. Yaani maana yake unakuwa unafanya kwa uchungu.
Percentage fulani ya kwako.
Yani kwa maana yake unakuwa unafanya kazi kwa uchungu kwamba okay, yani hapa ni sio kama ni mshahara, hii ni ya kwangu. Kwa akajikuta wanafanya kazi kwa bidii. Miaka 3 kampuni inakuja kusema mpaka sasa Alibaba tunamsikia ni tajiri wa ngapi duniani. Kampuni kubwa sana. Kwa hiyo maana yake wanaweka malengo marefu. Sisi tulio wengi tunafikiriaga tu hapa kwamba mwezi unaofuata nikitoboa mambo fresh. Mwezi unaofuata hapo karibu wenzako wanaweka malengo miaka 10, nikifeli fresh wataendeleza watoto wangu, nishaweka na ni project yangu iko sehemu fulani. Watoto wataendeleza au ndugu zangu ambao wanauelewa wataendeleza. Kwa ndio maisha yalivyo.
Da. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.